A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, katika video hii insha Allah utakwenda kujionea mwenyewe virozo vya ajabu vilivyofanywa na mwanafunzi aliyehitimu katika chuo hodari cha matusi. Mwanafunzi ambaye anadai kuwa eti ambiwa amekuja kumtetea shekhe lake. Je, ataweza? Tuwe pamoja mpaka mwisho, tuangalie virozo alivyovileta. Mwanafunzi huyu aliyejaza katika moyo wake matusi badala ya hikma, amekuja kwa jazba ya hali ya juu akidai kuwa wale walionitanguliza mimi hawawezi kukaa meza moja na shekhe lake. Msikilizeni.
Huyu mwanaharamu huyu yeye ametangulizwa. Hao waliomtanguliza wenyewe wanajua sababu gani wamemtanguliza yeye. Wanajua vizuri tu kwamba bwana uwezo wa kukaa meza mwenye Said Dr. Sheikh Sultan Al-Ghazali hawawezi na haitokaa siku moja wakaweza kukaa katika meza naye moja. Afu eti Sheikh Diwan ndo akakae na wewe mwanaharamu wewe. Wewe mchanga kabisa kwenye wanaharamu wa Kiwahabi. Wewe. Ah, jamani.
Ikiwa ana uthubutu wa kuifasiri Qur'ani kwa matakwa yake yeye mpaka kufikia kulifasiri neno Allah ndani ya Qur'ani kuwa ni Mungu wa kishirikina, basi ni nani katika wanazuoni mwenye adabu zake atakayekuwa na uthubutu usiokuwa na ukakasi kukaa na mtu wa dizaini hiyo?
Nitakupuliza mpaka utanyooka vizuri tu, taratibu nitakwenda na wewe neno kwa neno, bato kwa bato mpaka kieleweke.
Kwanza, punguza jazba. Wenzako wanapoingia kwenye vita hivi hawaingii kwa jazba kama hivyo. Mchezo huu hautaki hasira, twende taratibu taratibu. Kwa kuwa Sheikh Yusuf Ad-Diwani al-Ghazali alisema as-sam'u ni sehemu inayopatikana huko ndani ya sikio. Nikawa nimekuletea mchoro uliobainisha sehemu tatu za sikio kwa lengo la kumtaka Sheikh Yusuf Diwani la Ghazali aje atuonyeshe ni kijisehemu gani hicho ndani ya mchoro wa sikio kinaitwa as-sam'u. Mwanafunzi huyo ambaye moyo wake umejaa matusi badala ya hikma, badala ya kumsaidia mwalimu wake kujibu swali, eti ambiwa ananirekebisha, badala ya kusema al-udhunu al-kharijiyya niseme as-sam'u al-kharijiyya. Msikilizeni.
Hii sehemu tatu za sikio, sehemu ya kwanza inaitwaje?
Kuna al-udhunu al-kharijiyya,
Hapana, kwa mujibu wako ilitakiwa useme asamul kharijia. Soma tena hii sehemu, hii sikio la kwanza linaitwaje?
kuna al-udhunu al-kharijiyya,
We makosa. Hebu soma hivi ninavyokufundisha. Asamul kharijia takiwa usome kwa mujibu wako wewe. Hebu soma tena nikusikie.
kuna al-udhunu al-kharijiyya.
Wana haramu upo kichwani. Ndio ninaposema kwamba huyu hana anachokijua, na ndio maana tukasema al-udhunu ni kitu kingine, asamu ni kitu kingine. Ndio maana yeye mwenyewe hawezi kusema asamul kharijia. Ndio maana yeye mwenyewe anajua kwamba kwa kuwa sikio ni kitu kingine, asamu ni kitu kingine. Ndio maana yeye pia akapata majibu kwamba hili likiwa la nje haliitwi asamu, linaitwa al-udhunu.
Ewe mwanafunzi ambaye moyo wako umeujaza matusi badala ya hikma, mimi sijasema al-udhun, nimesema al-udhun bilhamza la bilaini. Wewe unasema vipi?
Hili likiwa la nje haliitwi asamu, linaitwa al-udhunu.
Hapana, unanisingizia. Mimi nimesema al-udhun bilhamza na sijasema al-udhun bilaini. Hebu rudia tena.
Hili likiwa la nje haliitwi asamu, linaitwa aludhunu.
Hapana, mimi nimesema al-udhun na sio al-udhun. Kwa mfumo huo ni kweli as-sam'u ni kitu chengine na al-udhun ni kitu chengine. As-sam'u na al-udhun bilhamza ni kitu kimoja, lakini as-sam'u na al-udhun bidhammi al-aini ni vitu tofauti. Kalimatu al-udhun bidhammi al-aini fi al-lughati al-arabiyya tani al-idhn wat-tarkhis. Rudi darasani ukasome upya makharijul huruf. Laiti kama ungelikuwa umekosea haraka ningelikuacha, lakini umekosea herufi, umebadilisha na maana pia imebadilika moja kwa moja. Sasa nikakufundisha kwa kina ya kwamba laiti kama ningesema as-sam'u al-khariji ingekuwa ni sawa sawa na kusema al-udhunu al-kharijiyya, kwa sababu vyote ni sawa. Hii ni Qamusul Maani, itatubainishia je, al-udhun inaweza kuwa ni as-sam'u na as-sam'u inaweza kuwa ni al-udhun. Ukiangalia hapo utakumbana na neno limeandikwa sam'u, sam'un masdaru sami'a. Achana na hilo neno, teremka chini kabisa utakutana na neno hapo limeandikwa as-sam'u al-udhun. Ala, kumbe as-sam'u pia ni al-udhun na al-udhun vile vile ni as-sam'u, ikiwa na maana ya sikio. Kwa tuliposema al-udhunu al-kharijiyya, wala tusingekuwa pia tumekosea kama tungesema as-sam'u al-kharijiyu. Naam. Haya sasa, na hiyo ni kamusi nyingine inayojulikana kwa jina la Lisanul Arab ya Ibn Manzur. Anasema waqala ba'dhuhum as-sam'u al-masdar, na wamesema baadhi yao neno as-sam'u ni masdar, lakini wasimu al-ismu, kama ikija kwa kutia kasra sin ikasomeka asimu, ina maana ya al-ismu, yaani jina. Kisha Ibn Manzur akasema, ambapo ndio mahalu shahid, wasamu aidan al-udhun, na asamu vile vile ina maana ya neno al-udhun, yani sikio. Ala, kumbe asamu ndiyo al-udhun na al-udhun ndiyo asamu, ila ni wewe tu ndiyo ulikuwa hujui, waona eti al-udhun ni kitu chengine na asamu ni kitu chengine. Nasema tena, rudi tena ukakaririshwe, wewe bado umdogo. Ewe mwanafunzi ambaye moyo wako umeujaza matusi badala ya hikma, utaona mengi ni mageni. Hata ndani ya Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno hilo al-udhun na neno as-sam'u kuwa na maana moja. Turudi tena darasani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametamka sehemu tofauti tofauti ndani ya Qur'anul Karim, tukianza na hiyo sura ya 17 aya 36. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna sam'a wal basara wal fuada, viungo vitatu hivyo Allah amevitaja. Ukija katika sura ya 7 aya 179 Allah anasema Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Yaani neno as-sam'u katika sura ya 17 ni sawasawa na neno al-adhan katika sura ya 7, na al-adhan ni jamu ya neno al-udhun, na huku imetamkwa as-sam'u kwa sababu as-sam'u inakubali kuwa mufrad na inakubali kuwa jamu. Lakini pia neno al-basar ni sawasawa na neno al-ayun. Lakini pia neno al-afida katika sura hiyo ya 17 ni sawasawa na neno al-qulub katika sura hiyo ya 7. Na ndio maana hata ukirejea katika sura ya pili, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema khatamallahu ala qulubihim, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Yani khatamallahu ala afidatihim wa ala adhanihim wa ala a'yunihim ghishawa. Qur'ani inajizungumzisha yenyewe kwa yenyewe, na ndio maana katika hayo maneno unayoyaona hapo ni maneno yanapatikana katika tafsiri ya Ibn Kathir. Mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala aliponukuu hii aya, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, akasema yani laisa yantafi'una bishay'in min hadhihi aljawarih allati ja'alaha Allahu sababan lilhidaya, yani hao majini na watu hawanufaiki kwa chochote kutokana na hivi viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amevijalia kuwa ni sababu ya uongofu. Lakini mwanachuoni huyu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akaifananisha aya hii, yaani viungo vilivyotajwa ndani ya aya hii ni sawa na viungo vilivyotajwa katika aya hiyo hapo chini inapatikana katika Suratul Ahqaf aya 26. Akasemaje? Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay idh kanu yajhaduna biayati llah. Na hapa utakutana na viungo vitatu. Kiungo cha mwanzo, waja'alna lahum sam'a, hiyo neno sam'a kwa maana ya neno adhan, masikio. Kisha neno absara kwa maana ya neno ayun, macho. Kisha neno afida kwa maana ya neno nini? Qulube, ikiwa na maana ya akili na moyo. Kwa hiyo vilivyotajwa pale ndio uhalisia, kwa sababu Qur'an inajizungumzisha yenyewe kwa yenyewe. Na kwa kuwa moyo uliohifadhi mzigo wa matusi siku zote unakuwa sio rahisi kuwa na utambuzi. Eti amekuja anauliza swali, msikilizeni.
Na si sikio. Na kama ingekuwa ni sikio tu, basi mbuzi ana sikio, ng'ombe ana sikio, punda ana sikio. Kwa nini nao wasiulizwe na hali ya kuwa masikio wanayo?
Hujiulizi kwamba hichi ni kitu ambacho kama sikio tu, ngoja ni sikio tu, sikio tu, mbuzi analo, kondoo analo, hakupewa dhamana ya kuulizwa kutokana na sikio lake. Kwa nini wewe mwanadamu ndio
Nadhani mumelisikia swali lake, eti anataka kujua kwa nini wanyama hawaulizwi wakati nao wana macho na masikio kama binadamu. Na hii ndiyo hasara ya kujifunza mno matusi kuliko hikma. Haya, uliza tena sasa tukujibu.
si sikio? Na kama ingekuwa ni sikio tu, basi mbuzi ana sikio, ng'ombe ana sikio, punda ana sikio. Kwa nini nao wasiulizwe na hali ya kuwa masikio?
Jibu lililokuwa sahihi kabisa, na hata ukimuuliza mtu ambaye amejifunza sana hikma badala ya matusi, atakwambia sababu ya wanyama kutoulizwa japokuwa wana macho na masikio kama binadamu ni kukosa kwao akili. Mwanadamu ataulizwa juu ya neema alizopewa zikiwemo macho na masikio, kwa sababu amepewa akili. Na ndiyo maana ng'ombe au mbuzi ikiingia kwenye shamba la mtu hazishtakiwi, bali hushtakiwa bwana wao. Bila shaka umenielewa. Kisha mwanafunzi huyu eti ambiwa amekuja kujibu swali lisemalo as-sam'u ni nini? Sikilizeni virozo hivyo.
Samu ni neno la Kiarabu ambalo linaonesha mchakato mzima mpaka mwanadamu kufika kusikia kile kinachosemwa na si sikio.
Ewe mwanafunzi hodari wa kuhifadhi matusi badala ya hikma, mbona jibu lako limetofautiana na jibu la mwalimu wako? Ngoja tumuulize. Eti Sheikh Yusuf Ad-Diwani la Ghazali, kakaangu, as-sam'u ni kitu gani?
Kwa hiyo tukaongelea swala la samu ni nini, tukaelewa samu sio hili jicho, yani sio hili sikio. Asamu inapatikana dipu kabisa ndani huko ya sikio, ndo panapatikana kise.
Sasa tushike jibu la nani? Tushike jibu lako wewe au jibu la shekhe lako? Ningewashauri tu, kabla ya kuja kuposti katika media kubwa kama hizi, kwanza akudarasishe, akukaririshe mpaka uhifadhi kisawasawa. Na hauwezi kuhifadhi kisawasawa kwa sababu moyo wako umehifadhi mno matusi kuliko hikma. Na kwa kuwa wawili hawa ni mahodari mno wa kuifasiri Qur'ani kwa matakwa yao na mihemko yao, ndio maana unawaona wametofautiana mpaka juu ya kipi kitakachoulizwa. Hapa tuanze na mwalimu. Sheikh Yusuf Ad-Diwani al-Ghazali, kitakachoulizwa ni kitu gani?
Asamu inapatikana dipu kabisa ndani huko ya sikio, ndo panapatikana sehemu inaitwa asamu, na ndiyo ambayo itakayoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Asante sana kwa kujibu, tumelisikia jibu lako. Haya, na wewe mwanafunzi hodari wa kuhifadhi matusi kuliko hikma, kitakachoulizwa ni kipi?
Kwenda katika sehemu ya ubongo inaitwa markazu asamii, ndiyo sehemu ambayo sasa mwanadamu anaanza kufasiri kile ambacho kilichosikika, kwamba sasa baada ya pale ndio utapata ile sauti ni nzuri sana, mtu huyu anasoma vizuri. Hapo mwanadamu sana anapata kujua kwamba sauti ni ya fulani, anasoma vizuri, naipenda namna ambavyo anavyosoma. Lakini pia sauti hili ni la risasi, tukimbie mahala hapa, si salama. Lakini pia sauti hii ni hatari, kwa maana hatutaki kuendelea kuwa hapa. Au sauti hii inamfurahisha yule anayesikia, basi nafsi yake, mwili wake unatulia na relax katika hali za namna hii. Hapa ndipo sehemu ambayo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu ambayo itakayokuja kuulizwa.
Ewe mwanafunzi hodari wa kuhifadhi matusi mengi kuliko hikma, sasa tushike jibu la shekhe lako ya kwamba kitakachoulizwa kiko uko ndani ya sikio na kinaitwa asamu, Au tushike jibu lako wewe ya kwamba kitakachoulizwa ni markazu sam'i na ipo uko kwenye ubongo. Ikhtalafa wa farra. Na ndio maana nikakwambia punguza jazba, mchezo huu hautaki hasira, twende kidogo kidogo. Ewe ndugu yangu mtazamaji, mwanafunzi mtukufu wa Bwana Mtume Amirul Mu'minina Ali karramallahu wajha anasema, man saraa alhaqa saraahu, yeyote anayeipiga mwereka haki basi haki itampiga mwereka yeye. Na hili ndilo tunaloliona kwa mwalimu na mwanafunzi wake. Mpaka sasa sina mengi. Kama hauja subscribe fanya hivyo, kisha uguse alama ya kengele ili kusudi video zetu zenye kufunza ziweze kukufikia kwa wakati kabisa kila tunapoposti. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.